Hello guys, welcome back to my channel. My name is Sarah brainy 254. So guys, nataka kuongelelea huyu msichana mwenye alirushwa na bosi wake kwa ghorofa. Kisha na maana walitoka kwa nyumba ya bosi wake. Unajua saa hii ni Idi, Idi ndio hii sasa iko sasa. Wakatoka kwa hiyo nyumba wakaenda kwa dada yake, mama dada yake bosi wake. Wakati walifika, sikiza hii story kwa makini, na niliwaambia saa ingine mimi nikirekodi video, angalieni mpaka mwisho, inaweza kuwajenga ama ikajenga mtu mwingine. Juu hii kitu iko serious. Mwarabu si ndugu yako, Mwarabu ni mtu anakugeuka. Hata kama umekaa na Mwarabu, hata hao wangu nimekaa nao miaka 4 sasa, lakini hata huwa siwaamini. Siwezi kuwaamini. Usiwahi kuamini Mwarabu. Sasa huyu msichana nimesikia huruma sana. Ukiangalia hizo video zingine hata haziwezangi kuwekwa hapa, inabidi turekodi video. So huyo msichana wakatoka wakaenda kwa dadake Waiguru wake. Walitoka wakaenda kwa dadake Waiguru wake. Wakati walitoka wakaenda kule, akaulizwa kama unajua kuswim, akasema yeye anajua kuswim. Wakati yani walitoka wakaenda kwa dadake, alafu kwa hiyo dadake kulikuwa na harusi fulani, wakaenda si unaonanga hizi hall zao nyingi zinakuanga na maswimming, kuna kuanga saidi ya watoto, saidi ya watu wazima, hata saidi ya kubembea. So akaulizwa na huyu sister wa boss wake, unajua kuswim? Ehe, nataka usaidie huyu mtoto wangu kuswim. Akamwambia ni sawa. Tena hata unajua wengine wanakuanga wazuri, wengine hata mtu anaweza kukwambia nitakupatia pesa ndio usaidie mtoto kuswim. Si akasema yeye anajua. So wakaingia kuswim. Wakati waliingia kuswim, huyu msichana sijui alijisahau, sijui mtoto aliponyoka, sijui ilikuwaje. Sasa unaona hapo watoto wako wengi tu, watoto wako wengi sasa, yeye ndio mkubwa kabisa, wengine ni watoto, lakini upande wa watoto maji kuangi mingi sana. Mimi sijui niseme ni pepo, sijui niseme ilikuwa kitu gani. So yule mtoto akamtereza. Baada ya mtoto kumtereza, anaanza kutafuta mtoto. Kumbe mtoto aliingia huko ndani na akazama. Katika hiyo swimming, hiyo swimming si ile yenye iko clear kabisa. So unaonanga kuna swimming zingine zinajengangwa, kuna pahali deep, kuna pahali kwenye watoto wanaweza cheza. Ni kama ingine tulienda huko, kuna mapahali watu wazima, ni hiyo hiyo moja, lakini kuna sehemu yenye watu wazima wanaweza fika. So kuangalia mtoto hamuoni, kuangalia mtoto hamuoni, wenzake wanacheza wanaruka ruka huko. So wenzake wanarukia yule mtoto juu, wanaona tu ni kucheza. Na unajua kulikuwa majioni jioni, kuna kangiza kangiza, ni mataa mataa. So msichana kuangalia yule mtoto, kumbe mtoto amekunywa maji, akakunywa maji, akakunywa maji, akakunywa maji mpaka akabembea juu. Ikawa anapumua, lakini si ile sana kupumua. Wacha msichana atoe huyo mtoto nje ya swimming pool, amtoe, amweke hapo juu. Kumweka hapo juu, wakimpiga maji, maji inatoka, lakini mtoto ashaenda. Maji inatoka, wakamgonga, akaitana watu wote, wakaacha ile shughuli yote, hata walikuwa na mapati, walikuwa wanakula, pati ikaishia hapo hapo. So after hapo msichana, si mtoto akapigwa ile maji ikatoka, akaitiwa ambulance, daktari anapelekwa hospitali, kumbe mtoto ashakufa. Haya, wakati mtoto aliondoka, msichana akarudi, si wanarudi kule kwa Waiguru wake ni mbali sana. Kwa Waiguru wake ni mbali sana. Wakarudi tu nyumbani vizuri, akasomewa hapo. Unajua kusomewa ni kawaida tu, utasomewa, utapigiwa kelele, utafanywa hivi, utafanywa hivi. Akasomewa. Kusomewa, kurudi kwa nyumba, yule mama sijui alimfanya aje, siwezi kujua, lakini wanasema alipatikana ameruka, yani alijirusha juu ya ghorofa, alijirusha juu ya ghorofa, alipitia kwa dirisha. Wewe ushaishi hizi nyumba za Waarabu, uliona kuna dirisha mtu anaweza pitia? Hizi nyumba zao wanakuanga wameweka waya kila mahali, inawekwa waya ya kwanza, inawekwa ya pili, alafu ndio inawekwa kioo. Ushai kuona mahali kwenye dirisha mtu anaweza pitia akaruka akaanguka? Ni ngumu sana kuona, na kama ziko hizo nyumba ni chache kabisa, juu wanajua watoto wao wanakuanga watukutu.
Watoto wao hawasikiangi, wanajua watoto wanaweza rukia hapo. Si rahisi upate nyumba ya Mwarabu yenye haina waya mara mbili. So msichana kurudi nyumbani, kurudi sasa kwa huyu sister Waiguru wake, akaingia, mi sijui ni nini iliendelea hapo. Ni kama huyo mama alichukua akamshika, na ni kama alienda akampeleka juu kabisa. Juu ilikuwa ghorofa ya ngapi? Ghorofa ya 3. Ni kama alimpeleka kule juu kwenye kuna kuanga tanki ya maji, akamrusha. Ni kama alimwambia tu, na pengine hata walimshikania na brother yake, juu Waiguru peke yake hawezi kukuweza. Hawezi kukuweza, Waiguru peke yake hawezi kukuweza kukurusha. So nafikiri ni kama walishirikiana na mabrothers zake ama na masista wake wale walikuwa. Can you imagine? So keshowe si ndio mtoto anazikwa, juu mtoto amefariki kama saa 12 hivi, saa moja moja kukiwa na ngiza ngiza. So hiyo siku walirudi kule, ndio watu waliamka asubuhi. Hapo kulikuwa na Muethiopia, kulikuwa na Muethiopia mmoja. Muethiopia ndio alichukuanga hizo video. Kulikuwa na Muethiopia kwa huyo msichana, kwa huyo mama kulikuwa na Muethiopia. Lakini huyo Muethiopia alisema yeye hajui kuogelea, na ashaikani huyo mama akamwambia, mimi usinipatie mtoto kuingia kwa maji juu mimi sijui kuogelea na mtoto. Alikatahanga. Sasa huyu akakuja akakubali, na huyu mwingine ni Mkenya. Ukienda mahali usitake Waiguru akutumie vile anataka. Kwa nini yeye mtoto wake msichana wake wa kazi akatae na we ukubali? Unakubali kwa nini? So huyu msichana mwenye alichukua hizo video ni Muethiopia. Kuamka asubuhi ile wakati unafanyanga usafi alafu unaenda huko nyuma, hata hapo ndani mama yake yule mwenye amemwandika wanaulizana, fulani alienda wapi? Mwingine anauliza fulani alienda wapi? Ni kama aliogopa, ni kama alitoroka, anajua alikosa. Huyo alikemboi, anajua aliua. Huyo alikemboi, anajua aliua. So wakafanya nini? Wakawacha hiyo kuuliza. Muethiopia anaenda kufagia huko nyuma. Wakati alienda mwanzo alikutana na ndamu zikiwa mbali sana. Aliona vile unajua kitu ukirusha kama kitu umerusha damu ikipasuka itatapaka kila mahali. Alianza kukutana na hizo damu. Akauliza, Gai, kwani huku kumekuwa na umbo huku ni nini hii? Kwenda akapata ni huyo msichana alirushwa, ameharibika, ako vibaya kabisa. Huyo msichana ako vibaya kabisa. Na unajua uzuri wa magroups ni nini? Mtu akiona kitu kama hiyo anaposti kwa group na hiyo kitu inatambaa. So akachukua video, akachukua kwanza video, alafu akatuma kwa group, alafu akadelete kwa simu yake. Akadelete kwanza. Sasa kujutuma kwa group ndio na sisi tukaona. So mimi ushauri wangu ni huu, na tena nasema usiwahi kuenda kwa nyumba ya Mwarabu mwingine na ufanyage kazi hapo akupatie kazi ya kwake. Hata kama ni ya kuosha nguo, mwambie wewe hiyo si kazi yako. Juu hata hiyo kuosha nguo unaweza kumuoshea nguo, mashini ikakata ama ikafanyika chochote, akakwambia tena unajua akwambie tu nioshee hii na hiyo nguo yake pengine ni ya Idi ama ni ya harusi, alafu ichome ama uifanye kitu ingine. Unajua hiyo nguo utailipa, na vile hao watu wanapenda vitu zao na hazikuangi hata mzuri, hata manguo yao huku. Nguo, unaona hii dera yangu nilitokanga nao Kenya. Hii nguo yangu ni mzuri kushinda hizi manguo zote nishanunuliwa kwa hii nyumba. Nyumba za huku zinakuanga mbaya. Mtu anaenda anakuchukulia tu kitu cheusi hata akijui, yani anakuchukulia lingunia tu, bora amekununulia nguo. Hata hazikuangi na maana nguo za huku. Hazikuangi hata mzuri. So wewe ukienda kwa bosi wako Waiguru wako, mkienda kwa marafiki. Sasa hii kumbukeni ni watoto wamefunga shule, watu wanaenda huku na kule. Ukienda kama hiyo kazi haikuhusu mwenzangu, usikubali. Unaona huyu amemrusha, ukiona tu hiyo video utalia. Mimi niliona kutoka jana usiku, sijalala mzuri. Kutoka nikutane na hiyo video sijalala mzuri kabisa. Bado naifikiria. Bado naifikiria kabisa. So wewe usibebe mtu mzigo, usijaribu. Ukienda kwa Waiguru, kwa sister Waiguru wako, sasa hii ni wakati wa watu wanazunguka. Mnazunguka usiku na mchana. Ukienda ukiona hii nyumba sijui fanya hivi, waambie wewe hiyo si kazi yako. Heri uachie yule mwenye ako pale. Kama huyu msichana angemwambia hawezi, na unajua kuna kuanga na watu wenye wanakuanga tu na roho safi, alafu damu zao zinakuanga zinapendwa na watoto.
Kuna mahali unaweza kuenda hivi katoto kakakupenda bure tu. Kakakupenda tu, unaona tu katoto kamekupenda. So guys, be careful. Hii ni Saudi, si kwetu. Huku si kwetu. Huwezi kuwa umemaliza contract miaka 2, umeongeza mwaka moja na ukuwa hata umebakisha miezi 2 kuenda Kenya ama 3. Alafu ukuwa hapo ndio mtu anakutupa na kuua. Kwa sababu kitu yenye ungeepuka tu, unamwambia mimi sijui, mimi sijui. Mimi hapa hawa watu wangu ni mtu anaachiango katoto hapa. Lakini hata jana waliniachia kalilia kalilia kweli kweli. Nikaona ni kama katakuwa kagonjwa. Niliwakataza jana nikawaambia mimi sitaki kuachiwa mtoto. Mtoto analia. Alafu akikuwa mgonjwa mtasema mimi ndio nimempatia vitu mbaya. So guys, be careful. Mwarabu si ndugu yako. Hata kama umekaa kwa hiyo familia inakupenda. Kuna familia inakuanga inapenda watu. Unaona kama hii familia yangu yenye mimi nafanyanga kazi, huwa sijisifu. Ni wagumu sana kwa kupatia pesa za bure bure kama zaidi nini na nini, lakini wenyewe wanakuanga wanapenda mtu. Unaona tu hata ile siku ya huko ukitoka hivi, pengine nimetoka na bosi wangu kuenda nje, unasikia mtu ananipigia simu ananiuliza, Sara uko wapi? Uko kwa mama ama umeenda ama mumeenda nje? So hawa watu, kuna watu wenye wako na roho nzuri na kuna wale wenye wako na roho mbaya na kuna wale wauaji kabisa, kama hao wenye walitendea huyu msichana hicho kitendo, walifanya makosa sana. So guys, epukana na hizo vitu na utakuwa salama salamini. Bosi akikwambia unajua kuogelea, mwambie mimi sijui, sijawahi kuona bahari. Unajua Kenya bahari zimejaa, lakini unajua hata unaweza kuwa unajua bahari lakini hata hujawahi kuogelea. Mimi nimeishi Mombasa miaka yote na sijawahi kuogelea, na nilikuwa napeleka watoto wangu kuogelea. So wewe waambie ujui na utaki. Epukana na kifo kwa Mwarabu. Epukana na vitu zenye Mwarabu atafanya uingie hatarini, uhatarishe maisha yako. Can you imagine umekaa hivi umezubaa, mtoto kumbe ashakunywa maji ya kwanza, amekunywa ya pili, na watoto wa huku hata akananga nguvu. Katoto unaweza kuinua na kakidole kamoja hivi, unaweza kashikilia tumatako hivi ukakainua na kakidole kamoja. Hatunanga nguvu tutoto twa huku. So guys, be careful, be careful. Mwarabu asikudanganye, fanye hivi fanye hivi, mwambie hiyo si kazi yako. Na ukienda mahali kuna shagala mwingine, eri ufuate sheria hizo ushagala anafuata, manake yeye anajua anakataa kwa nini na kwa nini ataki. So be careful guys. Hii ni Saudi Arabia, tumekuja kutafutia watoto wetu. Tusirudi bila mikono, tusirudi bila miguu, tusirudi kama tumekufa. Kwa hivyo rekebisha. Kama wewe unajua ukienda kwa mkitoka na bosi wako unaendanga sijui unaambiwa fanya hii, kataa. Hiyo si contract yako. Uko na right ya kukataa na uko na right ya kukataa, hata Mwarabu anajua. So guys, continue to subscribe my channel, join membership. Thank you. Thank you so much guys, nawapenda sana.